Kutoka Ethiopia turejee hapa Marekani ambapo mfumuko wa bei, haki ya kutoa mimba, usalama wa mpaka na uhalifu ni miongoni mwa masuala ambayo wapiga kura wanaangazia sana hapa Marekani wakielekea katika uchaguzi wa katikati ya muhula utakaofanyika wiki ijayo Novemba 8. Wapiga kura pia wanaangazia zaidi mwelekeo wa nchi katika kufanya maamuzi yao, huku vyama vya Democrat na Republican vikilenga kudhibiti wingi wa bunge katika baraza la Congress na Senate. Idi Ligongo ana ripoti kamili.
Wademokrati wanawania kuendelea kushikilia wingi katika bunge wakati wa uchaguzi wa katikati ya muhula, wakiwapa wapiga kura ahadi ya kulinda haki za utoaji mimba.
Kama mnajali kuhusu haki ya kuchagua, basi lazima mpige kura.
Wapiga kura huwa hawajitokezi sana kwa uchaguzi wa katikati ya muhula kama inavyokuwa wakati wa uchaguzi wa rais, lakini maamuzi ya mwezi Juni ya mahakama ya juu Marekani kubadili maamuzi ya miaka 49 ya serikali kuhusu haki ya utoaji mimba linatupiwa jicho sana kama moja ya masuala katika uchaguzi wa bunge. Katika jimbo la magharibi kati la Ohio, wapiga kura wanasema imewafanya kutoka nje na kumuunga mkono Tim Ryan, mgombea mdemokrat kwa ajili ya nafasi ya Senate.
And I believe that Tim Ryan.
Naamini kwamba Tim Ryan atasimama na wanawake wakati inapokuja fursa ya kuweza kuchagua kuhusu haki zao za uzazi.
Uandikishaji wa wapiga kura miongoni mwa wale wasiokuwa na mwelekeo wa kichama na wanawake ambao wameongezeka tangu uamuzi wa mahakama ya juu, lakini wachambuzi bado hawana uhakika kwamba watatosha kwa Wademokrat.
What we saw over the summer is
Tulichokiona wakati wa msimu wa joto ni kujihusisha. Tumeona ongezeko la uandikishaji. Sasa swali ni, na inabidi waulize wapiga kura, je, hili ni swala la juu ambalo watalipigia kura au ni sehemu ya masuala mengi ambao wanayaangalia? Nadhani hiyo ni changamoto. Ni masuala kama vile uchumi.
Huku uchumi wa Marekani bado ukiwa unafufuka polepole kutokana na janga la COVID-19, wa Republican wanadai kuwa Wademokrat wanahusika na bei kubwa za mafuta na kupanda kwa mfumuko wa bei, huku wapiga kura wengi hasa wa maeneo ya vijijini kama Wyoming wanakiri. Asilimia 79 ya wapiga kura wa Marekani wamekimbia kituo cha utafiti cha Pew kwamba uchumi huenda ukawa ni kigezo muhimu sana miongoni mwa wasiwasi walionao wapiga kura kama ilivyo usalama wa umma.
I do see.
Naona mabadiliko katika baadhi ya ushindani katika majimbo ambao wa Republican wanalemea zaidi kwenye masuala ya uhalifu, hasa dhidi ya baadhi ya wagombea ambao wanashikilia nafasi hizo.
Wademokrat wamesisitiza usalama wa uchaguzi kama kamati ya Januari 6 imelifanya shambulizi hilo kwenye jengo la Capitol katika vichwa vya wapiga kura, kama huyu mmoja katika jimbo la kusini la Virginia.
I'm voting against.
Napiga kura dhidi ya wale wanaokanusha na mtu yeyote ambaye anamuunga mkono Trump.
Viti 35 vya Senate viko wazi katika uchaguzi wa mwaka huu pamoja na viti vyote 435 vya baraza la wawakilishi.